ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Watukufu watazamaji wa chaneli yetu, tuna furaha kubwa kuongea nanyi na vile vile kuupdate ama kuwajulisha nini kinachoendelea. Tangu juzi tuliweza kuweka video pamoja na Sheikh Yusuf Muhammad tukiwa kule kaunti ya Nyeri katika ule msikiti ambao tulikuwa tukiendelea nao wa Mukurwe-ini, msikiti ambao tulianzisha kuanzia pale chini na tukafikisha pale ambapo tuliweza kufika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa changamoto za hapa na pale ikawa kwanza tumeshindwa kuendelea, na tulipoweka ile video sisi wenyewe tulikuwa tumesikitika sana, na vile vile tumeweza kupokea simu nyingi kutoka kwa watazamaji wetu, nyinyi ambao mnatutazama mkisema kwamba tusiondoke ila tuendelee. Na ni kweli, baada ya kushauriana na marafiki zetu ambao pia ni wafadhili wetu, tumeonelea kwamba hatutaweza kuachilia ile sehemu kwa kuwa kuna watu wengi pia wanatuhitaji kwa ajili ya kusoma dini na kwa ajili ya vile vile kuendeleza kukamilisha msikiti pale ambapo umeweza kubakia, ama ile sehemu ya msikitini, kwa sababu tulikuwa tumebakisha kupaka rangi na vile vile kutengeneza ile parking. Maana hata siku hiyo ilibidi tumeambia vijana, siku hiyo ilikuwa ni siku ya Idi, tukaambia acheni hiyo kazi mnayofanya kupanga mawe, wacha tuendelee kula mbuzi kwa kuwa leo ni siku ya kuaga.
Naam.
Lakini cha ajabu ni kwamba wengi walilia machozi waliposikia tunaondoka, na wengine wakamsihi Sheikh Yusuf wakisema, mbona mnatuacha? Mkiondoka sisi nani atakuwa anatufundisha dini? Na imamu haezi peke yake. Maswali ambayo watu wengi wanakuja kuuliza hapa, imamu sio kazi yake hiyo. Kwa hivyo msituache, na inshallah muendelee na sisi. Sheikh Yusuf, na sijui na yapi ya kusema, maana siku hiyo pia nao ulishindwa kuzungumza, na wengi waliopiga simu tumeweza kuwaeleza nini ambacho kiliendelea, na wamesema tusiache, tuendelee.
Naam. Naam.
Na sasa hivi sisi tuko Nairobi, hata sio Nairobi hapa, sasa hivi tunaongea tukiwa katika kaunti ya Kajiado, katika mji wa Ongata Rongai, ambako nampeleka Sheikh Yusuf kwake nyumbani, namsindikiza pamoja na familia yake, ambao pia niko na familia yangu hapa, walikuja kusherehekea Eid pamoja nasi kule kijijini, na wengine walitoka Nairobi, na shekhe wangu anaishi katika kaunti ya Kajiado, katika kaunti ya Kajiado, mji wa Ongata Rongai. Naam Sheikh.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu mtukufu, Mwenyezi Mungu muweza asiyewezwa, mshindi asiyeshindwa, ni mkubwa na aonekane. Tukimtakia rehema na amani mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe, kiongozi wa umma, naye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wa channel yetu hii na wale wanaotufuatilia mara kwa mara, kwanza tuwatake radhi kwa yale ambayo labda tuliongea mbele, si kupenda kwetu, ni ile pressure tuliyokuwa nayo, lakini katika kazi hii ya dawa ina mitihani nyingi tu, na sio sisi tu tunaopata mitihani, manabii walipata mitihani mpaka wakaitisha nusura kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure tu, lakini kwa sasa tulikaa mimi na Ustadh Ramadhan, tuliwaza na kuwazua usiku, tukaona ile sehemu hatuwezi kuiwacha, na tukiacha namna hii wale maadui watapata nafasi ya kuzungumza yasiyokuwa. Kwa hiyo inshallah tumeamua kuendelea, tunakuja na nguvu mpya, kasi mpya na ari mpya.
Inshallah.
Inshallah biidhinillah, inshallah ari mpya, nguvu mpya na kasi ya ajabu ndo tunakuja sasa. Inshallah, wacha tupumzike kidogo kama siku mbili tatu hivi, tunarudi katika uwanja wa kazi ili tushikilie wale vijana na nyinyi pia mtushikilie, ili vile mmetushikilia tangu mwanzo mpaka mahali tumefika, maana shughuli inaenda ikipungua. Kuna parking, kuna rangi, Kuna ukuta, kuna geti na ndani ndo kunahitajika ofisi ya imamu, mahali maktaba ya vitabu na madrasa. Hizo vyote bado zinahitaji kufanyiwa kazi mle ndani ili ikamilike, iwe ni senta ya dawa. Tukizunguka watu wa kisilimu tunawarejesha pale, wanapata elimu, wanatoka. Tunataka pale liwe ni chimbuko la dawa na mahali ambapo watu watapata elimu ambayo Mwenyezi Mungu anaitaka pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa leo tumeamua turudi kuambia kwamba tunarudi. Tumepokea mawaidha mbalimbali, nasaha mbalimbali, watu ambao wanalia, wanatoa machozi kwa sababu ya ile eneo. Wallahi machozi ya waumini yana mvuto mkali mno katika nyoyo za waumini kama vile sisi. Ijapokuwa mimi ile siku nilishindwa kuongea kweli, nilishindwa kabisa kwa sababu nyuma yangu walikuwa wananiuliza, mzee, mnatuacha na huku nataka kuongea, nilishindwa. Lakini kwa leo inshallah niko sawa kabisa. Ndio tunajadiliana hapo kidogo ili tuwarejeshe kwamba hatujaenda na tumekuja kupumzika tu kidogo, tunarudi sasa inshallah. Pengine labda ni kama siku ngapi hivi, maana kwanza kuna dawa
Inshallah. Kwanza sisi tuko na kazi ya dawa ambayo tumealikwa tuweze kufanya mjadala na hawa wasiokuwa Waislamu katika sehemu za Kangemi, Nairobi.
tumealikwa wiki mzima. Naam.
Na inshallah, maana pia watoto wanarudi shule sasa hivi, itabidi tuwajibike tuweze kushughulika na hayo, pia ni wajibu, pia ni majukumu mengine hayo.
Naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hivyo inshallah, Allah kijalia, imamu wetu kule Sheikh Said tumempa jukumu la kusimamia kazi ambayo itaanza Jumatatu ya rangi inshallah.
Naam.
Lakini sisi huenda kuanzia, mimi naweza nikarudi Jumatano na Sheikh wangu aendelee kuniwakilisha katika dawa ambayo inaendelea Nairobi.
Naam, naam. Hizo siku ambazo zitakuwa zimebaki.
Kwa hivyo inshallah tutawajulisha zaidi, mengi yatakuja inshallah tukijaliwa uhai na salama, na msife moyo. Nakumbuka ile aya Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
Waraita nasa yadkhulun fi dinillahi. Naam. Innahu kana tawwab.
Kwa hivyo pamoja na kuwa tunaona nusura Mwenyezi Mungu inakuja kwa watu kuingia katika dini makundi makundi, vile vile Mwenyezi Mungu katika hiyo sura akasema tufanye istighfari.
Naam. Naam.
Kwa hivyo pia tunamwomba Mwenyezi Mungu istighfari iwapo tumemkosea mtu labda kwa matamshi au kwa maamuzi ambayo labda yalikuwa ni under pressure. Tunamwomba Mwenyezi Mungu samahani, atusamehe, na vile vile kwa ndugu zetu tunaomba radhi kama tumewakwaza pahali popote pale. Inshallah tutaendelea na kazi ya dawa na hatuna mengi ya kusema Sheikh, isipokuwa kama kuna la kutokea tutaweza kuwajulisha inshallah.
Naam. Tutawajulisha inshallah.
Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni,
kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania